Sabah heri wanafunzi, karibu katika kipindi cha Kiswahili. Ikiwa leo ni Ijumaa, kumbuka ya kwamba tulikuwa tukiangazia aina za maneno. Tumeangazia nomino na tulikuwa tukiendelea vivumishi. Kumbuka ya kwamba kuna aina za vivumishi, kuna vivumishi vya sifa, vivumishi vimilikishi na vivumishi vya sheria. Kwa hivyo vivumishi vya sheria ni vya aina mbili, vivumishi vya sheria radidi na vivumishi vya sheria vivumishi visitizi au takriri. Vivumishi vya sheria ni vile ambavyo vinaonyesha mahali kitu kipo. Kwa hivyo vivumishi vya sheria radidi ni vile vinavyorudiwarudiwa kwa lengo la kutilia mkazo, Vinaitwa viashiria radidi kutokana na kitenzi radidi ambacho kina maana kurudia. Kwa hivyo ni kama vile hapa, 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 huyu, huyu, lile, lile, wale, wale, zile, zile, haya, haya na kadhalika. Vile vile vivumishi, leo tunaangazia kuhusu vivumishi visitizi au takriri. Vivumishi visisitizi au takriri. Vivumishi visisitizi au takriri. Hivi ni viashiria vya kutilia mkazo. Hivi ni viashiria vya kutilia mkazo. Ni viashiria vya kutilia mkazo. Hivi ni viashiria vya kutilia mkazo. Mifano, yuyu huyu, yuyu huyu. Vile vile kuna kiki, kiki hiki, kiki hiki. Vile vile kuna lili, lili hili, lili hili. Wawa, wawa hawa, wawa hawa. Vile vile kuna i, hii. Vile vile kuna hii, hii. Kuna zizi, hizi. Vile vile kuna yaya haya, yaya, yaya haya, yaya haya. Vile vile kuna u, kuna iyo, hiyo, iyo, hiyo, kuku, huku na kadhalika. Kwa hivyo vivumishi hivi ni vile ambavyo vinatilia mkazo. Yuyu, huyu, wawa, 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 hawa, vivyo hivyo, uo, huo, uo, huo. Vile vile kuna vivi, hivi, vivi, hivi, u, hu, u, hu, kulingana na viambishi ngeli u, u. Vile vile kuna yaya, haya, iyo, hiyo, yaya, haya, naandika yayo, hayo na kadhalika, kulingana na viambishi ngeli. Wacha tuangalie mfano katika sentensi. Mfano katika sentensi. Mfano katika sentensi, ukitumia vivumishi visisitizi. Kwa mfano unasema mdudu yuyu huyu alimuuma mtoto. Mdudu yuyu huyu, mdudu yuyu huyu, mdudu yuyu huyu Mdudu yuyu huyu alimuuma mtoto. Mdudu yuyu huyu alimuuma mtoto. Kwa hivyo yuyu huyu ni vivumishi visisitizi. Jiko lilo hilo liliashwa asubuhi. Jiko lilo hilo liliashwa asubuhi. Liliashwa asubuhi. Jiko lilo hilo liliashwa asubuhi. Liliashwa asubuhi. Vile vile kitabu kiki hiki, kitabu kiki hiki, kitabu kiki hiki, kitabu kiki hiki ni changu. Kitabu kiki hiki ni changu. Kwa hivyo kiki hiki ni vivumishi visisitizi. Vile vile unasema kiatu kiki hiki, kiatu kiki hiki, kiatu kiki hiki kilishonwa na fundi. Kiatu kiki hiki kilishonwa na fundi yule. Wingi unasema viatu vivi hivi. Wingi viatu vivi hivi vilishonwa na fundi. Wingi wa fundi ni mafundi, mafundi wale, mafundi wale, fundi wale. Kwa hivyo maneno kama vivi hivi, kiki hiki, lilo hilo, yuyu huyu ni viashiria visisitizi. Mfano mwingine, barabara, barabara zizi hizi, barabara zizi hizi zilikarabatiwa, zilikarabatiwa, zilikarabatiwa. Barabara zizi hizi, barabara zizi hizi zilikarabatiwa, yani zilitengenezwa. Kwa hivyo maneno kama zizi hizi, kiki hiki, lilo hilo, yuyu huyu, vivi hivi ni vivumishi visisitizi au vivumishi vikariri, takriri, vivumishi takriri. Mfano zaidi, nyumbani mumu humu, nyumbani mumu humu, nyumbani mumu humu mna giza. Nyumbani mumu humu mna, nyumbani mumu humu mna giza. Nyumbani mumu humu mna giza. Vile vile mti uhu, mti uhu una matunda mengi, una matunda mengi, una matunda mengi, una matunda mengi. Wingi unasema miti hii, miti hii ina matunda, ina matunda, ina matunda mengi. Miti hii ina matunda, ina matunda mengi. Kwa hivyo maneno kama mumu humu, wawa hawa, zizi hizi, iyo iyo, vivi hivi, kiki hiki, zizi hizi, lilo hilo ni vivumishi viashiria, vivumishi visisitizi.
Kulingana na kiambishi ngeli. Vile vile naangalia vivumishi vingine. Kivumishi kingine cha nne, cha tano, cha nne ni vivumishi vya idadi. Vivumishi vya idadi. Je, vivumishi hivi ni vya aina gani? Vivumishi hivi hutaja hisabu, kiasi cha kitu ama vitu au viumbe fulani. Hutaja hisabu au kiasi cha kitu au vitu au viumbe fulani. Vivumishi vya idadi hutaja vivumishi vya idadi, vivumishi vya idadi hutaja hisabu au vitu, hisabu, kiasi cha vitu, koma, kiasi cha vitu au viumbe fulani. Vivumishi vya idadi hutaja hisabu, kiasi cha kitu fulani, kiasi cha vitu au viumbe fulani. Huwa ni ya aina tatu. Vivumishi hivi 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 huwa ni ya aina tatu. Kumbuka ya kwamba hivi ni vivumishi ambavyo vinataja hisabu, kiasi cha vitu au viumbe fulani. Kwa hivyo kuna vivumishi vinavyotaja idadi kamili. Vivumishi vinavyotaja idadi kamili. Idadi kamili ni vile ambavyo vinataja idadi kamili kama vile 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10 na kadhalika. Kwa hivyo mfano vitatu, 100, 100, 20, 50, 20, 50, 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na kadhalika, 11, 12. Yani vinavyotaja idadi kamili kama vile 1, 20, 15, 50, 16, 100, 80, 70, idadi kamili kabisa, 1, 2, 3, 4, 5, idadi inayodhihirika ama inayojulikana wazi. Mfano katika sentensi, walimu wamenunua mabasi 7 ya abiria. Walimu wamenunua mabasi 7 ya abiria. Mabasi 7 ya abiria. Kwa hivyo neno saba ni vivumishi vya idadi vinavyodhihirika ama vivumishi vya idadi kamili. Vile vile wazee wanne, mfano mwingine Wazee wanne, kulingana na vivumishi ngeli, wazee wanne wametibiwa. Wazee wanne wametibiwa. Kwa hivyo wanne ni kivumishi cha idadi kamili, wanne. Vile vile vijiko 13, vijiko 13, vijiko 13 vimepotea, vimepotea. Kwa hivyo 13, 13 ni vivumishi vya idadi kamili, vya idadi kamili. Mfano mwingine, wanafunzi wanane walifaulu mtihani. Wanafunzi wanane walifaulu mtihani. Kwa hivyo wanane ni vivumishi vya idadi. Vile vile kuna vivumishi vinavyotaja idadi isiyo dhahiri. Nyingine ni vivumishi vinavyotaja idadi isiyo kamili. Vivumishi vya idadi vinavyotaja idadi isiyo kamili, idadi isiyo dhahiri, isiyo kamili au isiyo dhahiri, yani isiyodhihirika. Vivumishi vya idadi visivyodhihirika ni kama vile mfano tele, nyingi, chungu nzima, chungu nzima, nyingi, tele, haba, haba, kadhaa, marudufu, maridhawa, maridhawa, marudufu, kadhaa, kadha wa kadha, kadhaa, kadhaa, haba, haba, kidogo, dogo na kadhalika. Kwa hivyo hivi ni vivumishi vinavyotaja idadi isiyo dhahiri ama idadi isiyokamilika kama vile tele, nyingi, chungu nzima, chungu nzima, maridhawa, marudufu, kadhaa, haba, kidogo, na kadhalika, chache, chache. Kwa mfano katika sentensi, mfano katika sentensi, mfano katika sentensi, wanafunzi wachache, wanafunzi wachache, wachache, wanafunzi wachache walifika gwarideni. Wanafunzi wachache walifika gwarideni. Kumbuka kwamba sio wengi, wachache walifika gwarideni. Sokoni kuna matunda kochokocho. Sokoni kuna matunda, sokoni kuna matunda kocho, kocho, kocho. Sokoni kuna matunda kocho kocho. Sokoni. Nguo nyingi zitafuliwa madobini. Nguo nyingi zitafuliwa madobini, madobini. Nyingi ni kivumishi, vivumishi visivyodhihirika ama visivyo kamili. Unasema nguo nyingi zitafuliwa, chache, tele, haba, kidogo, kochokocho na kadhalika. Hivi ni vivumishi vya idadi visivyodhihirika. Kwa Kipindi chetu cha Kiswahili. Hadi tutapokutana wakati mwingine, nawatakia siku njema.